Kaskazini magharibi mwa mji wa Tanzania, kisiwa cha Ukerewe, tarafa ya Ukara, mkoani Mwanza. Sehemu hii inadaiwa kuwa na maajabu mengi sana yanayotisha, kuogopesha, kuhuzunisha, kuliza na hata kufurahisha pia. Kwa nini? Ukerewe huko kwenye kisiwa cha Ukara kunadaiwa kuwepo na mti mmoja wa ajabu sana unaotisha na kuogopesha watu wengi wanaopatikana ndani ya eneo lile na hata nje ya eneo lile. Mti huu una nini? Mti huo unadaiwa kuwa na majani mengi sana, lakini pale tu jani moja litakapodondoka ndani ya maji, basi hugeuka na kuwa mamba mkubwa sana. Kitendo hicho kimetisha maisha ya watu ambao wanapatikana ndani ya eneo lile na hata nje ya eneo lile. Inasemekana kwamba baada ya mti huo kudondosha jani hilo moja ambalo huenda na kugeuka kuwa mamba mkubwa, yaweza kupita mwaka mzima au miaka miwili pasipo tena kudondosha jani lolote lile ndani ya maji. Hata upepo mkali ukipiga vipi, hakuna jani lolote litakalotoka kwenye mti na kudondoka ndani ya maji. Kitu hiki kinaweka historia hapa Tanzania. Namba 2. Nyabulebeka ni jina linalotokana na lugha ya Kikerewe. Jina hilo limepewa jiwe kubwa lenye takribani ya uzito wa tani 20 linalopatikana kando kando ya kisiwa cha Ukara huko Ukerewe, Mwanza. Nyabulebeka ni jiwe lenye mauzauza, maajabu, vitisho na mambo mengi yanayosababisha jiwe hili mpaka leo hii kubaki historia kwa Watanzania. Nyabulebeka ni jiwe kubwa sana, lakini cha ajabu ni kwamba jiwe hilo hucheza mara tu baada ya mzee mmoja anayejulikana kwa jina la Mzee Kakulu mwenye utamaduni wa uganga ya jadi kuanza kuliimbia jiwe hilo nyimbo za kiasili na tamaduni za huko Ukara. Jiwe hilo lenye uzito wa takribani tani 20, lakini mzee huyu kashangaza dunia, maana huligusa tu kwa mkono mmoja au kulisukuma kwa mguu wake mmoja, basi jiwe hilo huanza kucheza au kutikisika, kitu ambacho kwa akili ya kawaida skaveta, katapila kubwa zenye uwezo wa hali ya juu, hata kulitikisa tu jiwe lile haziwezi. Jiwe hilo licha kuwa katika eneo la Ukara, lakini inasemekana kwamba humilikiwa na ukoo wa Mzee Kakulu tangu enzi na enzi, na kucheza kwake ni kama ishara ya kuenzi mila na tamaduni za mababu zao walioharisisha hilo jiwe. Hivyo basi, hata mtoto wa miaka 5 aliyetoka kwenye ukoo wa Mzee Kakulu, pale tu anapolimbia na kuligusa jiwe hilo, basi huanza kucheza au kutikisika, kitu ambacho kimeshangaza Watanzania wengi sana na watu kutoka nje ya nchi. Nyabulebeka licha ya jiwe hilo kucheza, lakini pia jiwe hilo lina alama ya nyayo ya mguu wa binadamu. Hivyo kuwepo kwa nyayo hiyo imepelekea kuwepo kwa sheria ya kuvua viatu kwa wageni wote wanaofika eneo lile kulitazama jiwe hilo. Lakini yote na yote, kutoka Ukara kuelekea sehemu hiyo ambapo lipo hilo jiwe, zipo njia mbili. Njia ya kwanza ni fupi, njia ya pili ni ndefu. Lakini cha kushangaza ni kwamba njia ile fupi inatumiwa na wanaume na njia ile ndefu inatumiwa na wanawake. Sheria hii haivunjwi, na kama ikivunjwa chochote kinaweza kikatokea. Mila za watu na desturi za watu hivyo zapaswa kuheshimiwa. Mbali na hivyo, inasemekana kwamba katika eneo lile ambalo lipo hilo jiwe kuna maji ambayo yapo pia katika eneo hilo, lakini maji haya hata kama ukiyachemsha ndani ya miaka 10 hayawezi hata kupata uvuguvugu wa aina yoyote ile. Maji haya hayachemki wala hayapati joto la moto, kitu ambacho kimeshangaza sana watu wengi kutoka Tanzania na hata nje ya Tanzania. Hii ni Mtani Online Info. Usisahau kusubscribe, kukomenti na kulike. Chao.